Hi people, how are you doing? Welcome to FLAWAH SOUNDS. This is the home of music. Hapa ndio kuna kila kitu yenye unataka kuhusu muziki. So consider subscribing, hit that notification bell. Ndio kila saa tunaweka content unapata kujua zile vitu tunaweka ama what we're talking about. Consider sharing hii video to msee fulani mwenye unajua anaweza taka kusikia vitu kaa hizi zenye tunabonga. Alafu pia unaweza comment kwa hii video, unaweza ilike pia, na sana sana consider kusikiza na kuweza kuunderstand hizi vitu zenye tunaongea because they are very fundamental things in music that you need to know, alright? So let's get into it. Leo tunaongelea kitu very controversial ama kitu yenye wasee wengi sana hawatakangi kusikia hizo story, na ni kitu yenye wasee wengi wameiweka inakuwa a grey area. So today we are going to be talking about why should you as a musician sing or play in church. Kwa nini kila Sunday ati uamke mapema ati unaenda church kuplay piano, let's say you play keys ama let's say you play guitar. Kwa nini ati kila Sunday lazima uamke mapema ati uende ukacheze church? Kwa nini kila siku ya wiki ati kama mko na midweek service hivi, mbona uende ukaimbe church ama mbona uende ukacheze church? This is the thing we are going to try and demystify today, kwa sababu my generation and so many people wamepotea, and in future we'll have other people come here and we'll talk about this thing, kwa sababu it's such a gray area yenye wase wameiweka tu hivyo na mapasta wengine hata waiongeleangi, they just leave you to do what you want, ati we bora tu Sunday ukamu ucheze, wako sawa na wewe. But is it truly ama is that the right thing to do? Should you ati unaenda una play place ingine ka let's say a bar or a restaurant and then you play in church? Is it right? Ama what does, you know, I'm a Christian and I allow me to be a little bit biased. What does God will of a musician? Ama God utakaje kuhusu msanii? God utakaje kuhusu wewe mwenye unacheza keys? Probably kwa nini vitu zinaenda venye zinaenda kwa life yako kama msanii ama kama msee mwenye unachezanga? Probably it's because you've been uko hapo katikati bado una try kuwe balance kila kitu na life. Na leo nataka tuweze kuunderstand what is the ideal thing to do ama what are we supposed to do, kwa sababu wasi wengi wanasema kila mtu ako na vitu zake za kusema about his story. Mwingine atasema ni sawa kucheza church, mwingine atasema si lazima ucheze church, unaweza tu kaanga home. Mwingine atasema unaweza chezanga church na time zingine unatafuta magigs place zingine unaenda unacheza. Alright, so let us try and understand what is the real ama what is the right thing to do in this very controversial ama very gray area. Alafu hizi vitu venye tunazibonga manzee, msichukulie nini, it's my personal opinion, it's my personal observations. Ni vitu zenye mimi mwenyewe nimeangalia nikikuwa nacheza church, nikiwa sichezi church, na nikikuwa nacheza church na nacheza let's say kwa world, si ndio? Si tuite a spade a spade. So nikicheza kwa bar, so nacheza bar na nacheza church bado. Time zingine nazo nilikuwa tu nacheza church, time zingine nazo sikuwa nacheza church, sikuwa, yani we are trying to weigh na tuone tuta conclude tukiwa upande upi, tunaelewana? So as we are talking about these things, by the way, I know all of us are Christians, so let God be God. So wacha tuite God God. So for example, if it's something that we are talking about, we will not sugarcoat anything in this video. Hizi ni ma disclaimer tu napeana tukiendeleanga. We will not sugarcoat anything, we'll call everything as it is, ndio? Kila point tunaipiga vile iko, si ndio? As blunt as it is. So number one, the number one thing that you need to understand as a musician ni kuna industry na ministry. Najua kila mtu ameongelea hii kitu na hakuna mtu mwenye aelewi ati industry ni hii music business stuffs na ministry ni time yenye una serve to God na gift yenye God amekupea. So if you didn't understand, those are the two areas that we have in this field. Tuko na industry na tuko na ministry, na zote zinaisha na stri. So tuko na wasi wenye wako kwa industry wenye wanapiga busy ya hii kitu tuchape job, wenye wanaangalia ni nini kinaendelea, ni nini tunaweza piga hapo, ndio wenye wamefocus kwa industry. And then there are these other people like me who are into ministry, wenye tu wanaenda church, wana serve church, wana everything, it's about the ministry na kumake kingdom iende forward. But ukiendelea tu kuteremka chini kwa hii video ama kwa hii story tunabonga, una get ku understand kuna time fulani hizi vitu mbili zinaenda zinashikana, because For example, ministry ikiendelea, tuseme for example you are a minister, you play, kuna time yenye inafika unaenda hivi una grow, hiyo ministry inaanza kukua kama ka industry somehow, as in inakugeneratea some income. So kuna place yenye hizi vitu mbili zinaenda zina marry, kuna time yenye zinaenda zinashikana. So si ati yes ziko different, but kuna time yenye zinashikana. I told you they are my opinions. And then one can't do without the other. So for example, if you're doing ministry, if you're in the industry, kawe ni msanii, manze lazima God back up kenye wewe ufanya. So ni lazima uendange church. Na kama wewe na uko kwa ministry, lazima zile wimbo unaimbanga church unatoanga wapi? Kwa industry. Unatoanga kwa wale watu wenye industry ni wase wenye basically wanafanya commercial music, ama ngoma zao zinachezwa kwa radio, ngoma zao zinachezwa kwa, I mean, we have their songs on our phones. So in ministry you rely on the artists wenye wako kwa industry, wenye wanafanya hizo mangoma wanazirelease commercially, ndio tuziimbe church. Wale na wao wa industry ni lazima wakuje church wapate backup ya God, ama lazima yani you serve somewhere ndio God aweze kusustain ama ku retain hiyo wele yako yenye inakugeneratea hizo mangoma. So tunaelewana, the two meet at a certain point. But tukiendelea, there are some things that people talk about his story na ni points valid sana. So for example, there are some disadvantages that people say za ati zinakwanga kwa ukikuwa unafanya kazi kwa church, ama ukiwa una minister, ama as one who is not in the industry but you're in the ministry. So number one thing that people say, na hii ndio sana sana watu wanasemanga ministry hailipi ama machurch hazilipi. Number two, the thing that people say, wanasemanga ati mapasta wanapenda kutumia watu. Kweli si uongo? Watu wanapenda kusema hiyo kitu sana. Ile kitu ingine nayo wanasema ni ati ai, hiyo kanisa hata hawataki mtu aende gig. Sijui ukipata hivi gig unasikia sijui kuna service. So unapata hizi ndio vitu tatu zenye wasee husema sana sana kuhusu church. Wanasema ati kawe uchezanga church, number one, church hailipi. Number two, mapasta hupenda kutumia watu. Mimi nashangaa wanakutumia na niwe okay, but we'll talk about it. Number three thing that people talk about it ni ati wanasema ukiwa church magig hakuna, sababu time ya gig church kuna tizi, time ya gig church kuna service. So those are the three things that people talk about being a disadvantage ya kucheza kwa church. It's true, those are things that happen. Kuna kanisa zenye hawa appreciate wasanii ama hawa appreciate hiyo gift yenye uko nayo, because at times the people that play in church, they are professionals, and you know, as a professional this is what you depend on to live, nini nini. Hii ndio kitu yenye unataka ikupatie do. So some people don't appreciate that, na that's wrong. Number two, mapasta tu wanapenda kutumia watu. It's not that they want to use you, but ni kwa sababu you're part of the team that does whatever happens in the church. So kwani wewe una expect aje? Una expect siku fulani yenye akama acheze keys, ama una expect church fulani huo pastor wenyu akuje acheze drum? Yani because you're part of the team, si ati anakutumia. You must be there so that hiyo ministry ama hiyo ministration ikuwe effective, because you're part of the team that does business hapo hivyo ndani. So mapasta si ati wanatumia watu, ni hiyo point nasema ati lazima ukuwe part of the team yenye inafanya everything. And then tukiongelea hiyo story ya church, for example, unajua kwa life, this is general knowledge ama general things that you need to know in life. In life manze, lazima ukuwe committed. For example, let's say you work at a certain place. Hiyo place wewe uraukia 8 na unatokanga 5. Commitment, right? For example, if you're a married man or woman, you have to be committed, ama you're committed in your marriage. How, kwa nini unakuanga tu na wife mmoja? Okay, yeah, because that is the ideal, ama ideally that's how it's supposed to be, because you want commitment, you're into commitment. Lazima ukuwe committed. Kukuwa committed ni lazima ukuange hapo. So mse, kama umeamuanga kucheza church, itaenda tu hivi ikiteremsha hiyo curve hivi, gigs zako zitaenda zikiisha hivi, because you have to be committed. You either serve this one or this one, you are either into this one or this one. Hakuna haja ya kukua hapo katikati, by the way. Hakuna haja ya kusemanga, hey, Mungu ni nini nini. By the way, did you know, this one I'm speaking from a Christian perspective, do you know the devil can be patient? The devil can be patient with you in terms of unaweza dhanianga ati God bado hukusupport ati ama God hukuback up ati juu bado unapata magige. Na ujue, by the way, we need another video to discuss about what is secular music and what is Christian music. Yani Kwa sababu unaenda bar unaimba secular, alafu unasema ati ni God alikupea hiyo gig. Kwani God hupeana vitu mbaya? Si basi hata kama tuseme hizi vifo and everything, si basi tuseme ni God bado hupeana. It's a gray area that we need to really talk about in these videos ama in this channel. So keep an eye in the future because we are gonna be doing such content zenye tunataka kujua haswa hizi vitu ni nini na nini. So nilikuwa nasema lazima ukuwe committed. Na for example, kwa nini uvenye, let's say you're a married man, uko na wife tu mmoja mwenye hukupikia tu wewe kijani, aendangi ati kupikia jirani. Kwa nini? Because you want commitment. Let's talk about it. Wacha tuite a spade a spade. Because you want commitment. So even in music, kama umeamua kucheza church, my friend, lazima ukuwe committed. Kama umeamua kuimba church, my friend, lazima ukuwe committed. Kama umeamua kupeana skill yako ama talent yako kwa church fulani, lazima ukuwe committed. Hiyo hata hatuwezi ongelea. Lazima tu ukuange hapo on time, lazima wakati wenye kuna service, lazima ukuwe hapo. Hiyo hata sijui hata tunaweza insist aje. Go to the moon and back, that point will remain. You must be committed. Alafu for example, another thing that people really, kaa sasa hivi venye tunaendelea na hii video, watu wengi wanasema ai, hata hizo pesa za church hazitoshangi. Let me tell you something. There is something that is called provision. Provision is provision. It is for the vision. For example, let's say you have a vision. You're a musician. Now let's say you want to build a career out of it. Tuseme unataka kuwa in future ukuwe, tuseme audio producer mkubwa sana. And then you decide, kabla nikuwe audio producer mkubwa, wacha nifanyange sound kwa church fulani. Ukifanya, you see you have the vision first, alright? Ukifanya sound kwa ile church, now you have the vision already in mind, alright? We're together. So unaamua ufanye sound kwa ile church. God cannot be mocked. Sasa wakati tu unaendelea kufanya sound ile church, God in his own ways, he will bring the provision. He will make sure that you're provided for kufungua ile studio yako in his own ways. Juu wisdom ya God ni different na God ni mso, anaworkingi tu kwa njia zake. Unapata tu sijui from nowhere tu umeweza kuweza kufungua ile studio. But let's say you are in the world. Kwa world lazima unge, kwa world namaanisha uchezi church, we ni mtu tu wa magig na mtu professional mwenye hutaki ujinga za kanisa. Lazima utagharamikia hizo vitu zako za studio. Ukiwa church msee hadi anaweza kupea, hata kwa world unaweza pata msee anakupea, but it's not as easy. Unajua church ni kaa, kwa hii story let's say ya musicianship, church ni kaa grease. Unaona grease ama oil, venye you oil kitu fulani, so unapata career yako ina move tu vi smooth. Unapata tu kuna venye tu kuna oil fulani, ni kaa ni anoint, kuna venye tu unapata kila kitu inaenda ikiwa smooth, unapata tu ease, si kaa venye ungekuwa kwa world. So that is what we are saying. Usiseme ati do haitoshi. You will get in God, God kwa infinite ways zake na infinite wisdom yake, utapata tu vitu zina run hata bila we kuweza kujua venye zinaendelea. Una get? Alafu unajua kwa world kaa uchezangi church, mi nakwambia advantages zenye nimeona kwa church na zenye sijaona kwa world, but it's upon you kuamua what works, ama labda kaa hizi vitu hazi make sense, but I know they are making sense. Kwa world ni lazima utoil so hard to attain something. Let's say kwa world, for example, you want to buy an equipment, ama let's say what, an effect box ya guitar. Kwa world ni lazima uta save, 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 save mpaka siku fulani yenye utaweza kupata hiyo do ya kununua hiyo effect fulani unataka. Let's say kwa world unataka kununua speaker, ni lazima utafute hiyo do msee, juu wale wase wa world hawaelewi hii kitu. But kwa kingdom kuna vitu zenye unajua kingdom ina operating hivi tofauti, juu hii ni kingdom ya God, wase wameokoka wanaelewa. Sisi wenyewe tu kwa wenyewe, there are people who are different, but the ideally venye inafaa kuwa ni ati unapatanga tu ease, unapata tu venye ka ulikuwa unataka hiyo speaker unaiget from somewhere, yani una get tu vitu ni rahisi and they are moving so nicely and well than ungekuwa kwa world venye ungekuwa unatoa jasho, ungekuwa tu venye wanasemanga mtu anakula jasho yake, ungekuwa ni fanya upate. But kwa kingdom kuna kitu tofauti yenye ina coming na grace and all those things. And then the one thing that is so important that you attain from playing and being committed in a church or singing in a church is morality. Guys, this one I cannot insist on it enough. Unajua wase kwa world wanasemanga hakuna demu ya mtu, hakuna bwana ya mtu, ama watu wamependana, wameoana, wanasema wataachana tu. In the church, if you're committed to a certain church, hata morality itakuja tu Yani ile tu ata bounce, yani hauta struggle about it. In church, for example, they don't advocate for ati kukuwa na mabibi wengi ama kukuwa na mademu wengi. Kwa church hawa advocate for hizo vitu. Kwa church hawa advocate ati wewe ukuange ati uko na wife na bado unaenda kulala na wase uko nje. Hawa advocate for that. So ukiwa committed kwa church fulani na ukue hapo hivyo, you are answerable to a man of God ama a woman of God, utapata you are morally upright. Utapata hauna hizo tabia za kukua morally, I mean, hauko sawa. Utajipata tu uko committed na kila kitu na tuseme if your partner, if you're married or if you're dating, you'll be committed to that one person na hutakuwa na hizi vitu zingine za nje nje. Because let me tell you, unaweza sema mimi nimeokoka na niko na principles zangu, but let me ask you a question. Let's say you get a gig in a bar, unaenda una play bar, uko pale mbele una play, alafu wasi wenye unaona uko kwa bar wanafanya all kinds of immorality. You know the devil, as I told you, he is patient. Alafu unajua akili ina consumingi tu kitu polepole venye ina observe, inaendelea tu ikikaa kwa akili. So siku ya kwanza unaona wase wanakunywa, siku ya pili unaona mse fulani hapo na bibi ya wenyewe, siku ingine unaona mse fulani hapo amevaa nguo fupi fupi if you are a lady. After a certain period of time hautajua aje, but hizi vitu tu zitaanza kuattract, unaanza kuona ai, nani si ni fiti hata kukunywanga kawaini, ai, nani si ni fiti tu kukuanga na dem mwingine hata kama niko na wife. Utajipata tu hizi vitu zinaanza tu kukuingia mos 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 mos, because devil huwa anakama anakuiba, alafu anakukill pole pole na anakudestroy, ile hakuna mtu ataijua uliwahi exist. Hizi ndio vitu hata ukiangalia musicians who have been there in the past, this is the same trajectory ama path that they have gone through. Devil amekama akawaiba, walikuwa wanaimba gospel wakaishia na huko hivyo, alafu akawakill, akawaua, ile hata siku hizi hata tujuangi hata wakawa wako na wimbo ama who they are. Alafu ya mwisho anawadestroy, anawamada, na devil amadangi mtu easy easy. If you want to argue with me, go enda hiyo route ingine uone vitu venye zitakuhapenia. So morality ina creatiwa ama inajengwa kwa church. Nobody can help you to be morally upright. Ni kanisani tu ndio unafanywa unakuwa morally upright, but pia church pia unachagua kanisa yenye. But it's a general rule, it's a blanket, it applies in almost all churches. Hauwezi kuwa we unaservingi church na ati uko morally uko na kasoro, utakuwa tu uko fiti. Alafu tukienda kumalizia, unaona venye ukiwa na kitu yako, for example, let's say you've bought something, mse unaichunganga fiti. Let's say you have a car, hiyo gari nakwambia kuna wase wengi wengine nasikianga wanaitanga gari zao mrembo zao, yani the car is like your baby. So ikiwa sijui inaguruma vifani, unaikimbiza garage. Kaa haina mafuta, unaipeleka kwa petrol station. Kaa ni chafu, unaipeleka car wash. Yani ile kitu unaichunga. Can I tell you something? Can I tell you the truth? That is how God takes care of msee mwenye ni wake. Unaona ukiamua kucheza kwa church, unaona ukiamua kuimba kwa church, God anakuchunganga kaa hiyo gari. Ukiwa tuseme sijui hauna nini, ana provide in his own ways. Ukiwa sijui una kani kama unaenda side to side, anakunyoosha, anakuweka straight. Unahitaji kitu fulani, ina take time, yes, juu lazima ukuwe patient na kuna process. But nakwambia tu zile vitu zinaendanga tu zikiingiana tu kama, yani unaona venye hizi mikono zinaenda zikiingiana tu hivi, yani ina lock zile vitu zina lock kwa life yako, hata unashangaa because umeamua kuserve God na God akaclaim ownership yako. Vitu zinaanza kufall into pleasant places, vitu zinaanza kwenda fiti kwako. This is a tried and true system that has worked for many, including myself. Consider subscribing to this channel, by the way, because we are going to be talking about this. It's a conversation that we can't end now. It's a long conversation. Ni kitu tunaweza fanya research each and every day, tunaongelea tu hii story manze, haiwezi isha. So keep it locked hapa hivi FLAWAH SOUNDS. Thank you so much.